Baada ya maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii haswa katika bifu la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, baadhi ya mashabiki wamemuhusisha Zari katika hili na kusema kwamba Zari the Boss Lady pekee ndio mwanamke ambaye alimweza Diamond Platnumz mpaka kufikia Diamond mwenyewe kushindwa na kuweka mikono juu kumwacha aende. Hii ni ishara ya kwamba mashabiki walikuwa wakimponda Zuchu kwamba amejitahidi kuvumilia wewe, licha ya kujifanya alikuwa king'ang'a, lakini mwisho wa siku mwenyewe akaamua kuwavua viatu nyumbani kwa Diamond na kuondoka. Bwana, viatu vile vilikuwa viatu vya Diamond haviwezi kabisa, vimemshinda kabisa, na ndio maana akaamua kufanya maamuzi mazito ya kuweza kuachana na bwana Simba. Lakini baadhi ya watu na wambea wanakuambia kwamba Zuchu ni kawaida yake kuchukua maamuzi mkononi na kujifanya kwamba yeye mwenyewe ana hasira, lakini atakaa huko atajifikiria, atarudi tu, hana ubavu wa kuweza kumwacha Diamond. Komenti za namna hii ukipita kwenye posti za Instagram zipo nyingi sana na kwenye majadiliano ya mashabiki. Sasa Zari naye pia baada ya kuwa ametajiwa kwenye posti zile amekuja na kuzungumza vingi sana, na baada ya hapo Zuchu hasira zikamshinda akakosa kabisa uvumilivu na kuanza kumshushia komenti na vijembe vizito Zari, maneno mazito kwelikweli. Zari naye pia akajibizana kama kawaida yake, huaga hakai kimya wala kuvunga anapopatwa na hasira zake. Mori kipanda tu Zari anashusha naye mzigo wa maneno mazito. Basi vuta ni kuvute, wametupiana vijembe. Zari akamwambia Zuchu kwamba yeye Diamond Platnumz kwake hapindui, yani Diamond anampenda Zuchu kweli kweli, lakini kwa Zari anampenda zaidi. So Zari ameweza kumpa Zuchu kama mtihani mzito na kumwambia kwamba kama haamini basi atamuonesha, na kama anaweza amtie kamba mumewe anaye yeye Zari. Maneno tena hayo ya mjini ambayo vitu vinaendelea kuwa vya moto moto, lakini mimi nikukumbushe tu na nikwambie kwamba Zuchu bado kwa safari hii ana vita nzito kweli ya kupambana nayo, kwa sababu huku kuna mashabiki, huku kuna timu Zari, huku kuna timu Mama Dangote, huku kuna timu Esma, huku kuna timu Juma Lokole, wote ambao wamekuwa wapo against na Zuchu. Basi mambo yamekuwa ni mazito kwelikweli kwa upande wake. Una nini cha kumshauri Zuchu? Tuambie kwenye upande wa comments hapo chini, usisahau kusubscribe.